Zaidi yanafaa kufanywa. Tuachane na hayo, tuangazie masuala ya siasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali siasa za urithi za Mlima Kenya, akisema kuwa ni siasa za kitoto. Gachagua amesema wanaoendeleza siasa hizo wamepotea na kuchanganyikiwa, akiwahimiza kwamba kuwahudumia Wakenya. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na nipe nikupe ambayo imeleta migawanyiko kati ya viongozi wa UDA, hasa wale wa Mlima Kenya, wakitaka Gachagua kuondolewa kama naibu wake Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Kila uchao siasa za Mlima Kenya zinashika kasi, haswa zile za urithi na ni nani atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Hii leo mdahalo ukizidi kuchacha.
Nyandarua County.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya viongozi wanaoendeleza siasa hizi akisema ni siasa za kitoto na za kipuzi.
And let us not be transfixed with the childish politics of succession, of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service.
Gachagua aliyezungumza kwenye makao rasmi ya naibu rais Karen, ambapo alifanya mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nyandarua, ambapo amesisitiza umuhimu wa viongozi kuwahudumia Wakenya bila kujihusisha na siasa za urithi wakati huu.
Uchaguzi ni tuachane na hiyo maneno. I want to appeal to everybody, more so in our region, which people look a little bit confused. Let us focus on service delivery, and we want this region of ours, all this region to be united under President William Ruto, the way tulikubaliana, tuunge yeye mkono, tuache mambo mingi.
Naibu rais akiwarai wana Mlima Kenya na haswa viongozi ambao walidai kuchanganyikiwa kidogo kushughulikia wananchi. Matamshi ya Gachagua yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi wameanzisha kampeni dhidi ya Gachagua kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto mwaka 2027, wakidai ameshindwa kushughulikia masuala ya Mlima Kenya na hata kuunganisha mlima kwa pamoja. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiwa mmoja anayependekezwa kuchukua nafasi hiyo, ila sasa jina lake waziri wa masuala ya usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki pia ametajwa, huku mjadala huu ukitarajiwa kuendelea hata zaidi baada ya mbunge Ndindi Nyoro akiwa ziarani Mwingi Magharibi kuwarai wana Ukambani kuungana na eneo la Mlima Kenya na kuwa kitu kimoja kwenye siasa za mwaka 2027.
Mimi nataka niseme ile upendo yetu irudi na Mungu atusaidie tukae kwa amani kama jamii moja. Mimi ningeomba kama sisi wote viongozi tuendelee kuonyesha watu wote wa Kenya that the differences that are political.
Macho kwa eneo la Mlima Kenya na viongozi wake siku zijazo. Daniel Kariuki, KTN News.
Taifa jirani la Tanzania limekuwa